Watoto hawasomi, wamefukuzwa pia, hakuna pesa.
So kuna hizi areas ambazo have been hugely affected. Kuna Mejawai, kuna V-Point ambao kuna junction ya kwenda Moronyo na ingine inaenda Sir Michael, and then kuna kwa Wambura. These people have persevered. We have persevered staying in darkness. Na watoto wetu wanaenda shule, wanafanya homework, hata hatujui vile, having to endure more than 2 days is punishment. And we want also for them to consider, is it legal for them to tell us for 1 month? These people from KPLC, when they are coming for their payments, when you have not settled their bills, they're usually very ruthless. How about that energy they put it on delivering their services? Tunawaomba pia watu wasikubali kuambiwa wagojee 1 month, because we cannot wait for 1 month. That is a stima for now is a basic need, because hizo biashara haziwezi run. Kuna salons pale, kuna vinyozi, they cannot, kuna sawmills ambazo ni more than 20 on that route. They cannot run without electricity. So what are we telling the families of these people that earn their living from those businesses? Are we telling them to go home? Is that what the government and KPLC are telling us? That zile kazi mulikuwa nazo ama to change our workplaces? I don't understand. So pia naitwa Beth Wanjiku na mimi naomba kura za hiyo area ya kiti ya MCA kwa tikiti ya Jubilee. Na ninasema vile nimekuwa ambavyo nikichampion, nimeambia watu wa KPLC on their social medias, I've been calling all of them. In fact, they give us numbers that are not functional. They tell you to call that number that you'll be served, and you're not served. You're taken to the next person who tells you wait, wait on the line, and no response is given.
You are aspiring under which ward?
I am aspiring in Kiamaina Ward. This is my second time, and I hope the people will give me a chance to give them good leadership, because such services should not be like a punishment to the people. Those are basic needs of a person living at such a time, in such a country. And by the way, we have street lighting there. So tell me why some places have street lighting and that some places cannot access electricity for a whole month. Yeah.
Naitwa Grace Wanjiku. Hapa ni V Point. Tumekosa stima kwa muda ya mwezi moja. Ilikuja mara ya kwanza ikatuchomea vitu zote za nyumba. Mara ya pili ikapiga transformer ikaisha. Sisi tunatajilia hii kazi ya kibarua hapa. Watu wa sawmill wakipasua wanatupea kazi ndio watoto wetu wanapata kitu ya kukula. Saa hizi hatuna kitu, tumekaa 1 month, hatuna pesa, tunataka kulipa rent, tunataka kulipa school fees. Hatuna hata chakula ya kukula, ndio maana tumeandamana ndio warudishe transformer tuweze kufanya kazi.
Na pale Kenya Power wanasemaje?
Walikuja hapa wakasema after 2 days wataleta hiyo transformer, wajalete. Sasa sisi wenye wana kazi, hizi kazi za sawmill ndio zinatusaidiaga. Hatujapata kitu, saizi watoto wanalala njaa, tumefungiwa manyumba. Juu hizi sawmill ndio zinatupea chakula ya kukula. Tukifanya kibarua unalipa, una save, unaweza kufanya kazi.
Sisi mabibi karibu wapotee.
Takushikia kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa David Jage. Tunadai Kenya Power tuletee transformer. Tumekaa bila kazi, tunalipa manyumba, tunalipa kanjo. Sasa watu bado hawajakuwa na kazi. Tunadai stima hapa Kiamaina Ward, hapa Mejawai tunadai stima, hatuna. Tumekaa bila stima hapa. Tunadai stima hapa, tunadai stima hapa. Transformer tumekaa bila kazi. Mawe totile. Hatuna kazi. Na watu wakiimba watapigwa risasi. Sasa tunataka hapa tunataka kazi, tupewe kazi. Tunataka kazi hapa.
Hapa ni wapi tuko?
Hapa ni Meja Wae. Hapa ni Meja Wae. Tuko Meja Wae. Tunadai stima. Tunadai stima hapa. Hatuna stima hapa. Ndio tunadai stima hapa. Tumekaa bila stima. Tunadai stima hapa.
Jacqueline, naishi hapa Meja Wae. Hatujakuwa na stima for the last 2 weeks. Na hiyo stima ndio kama hawa vijana wa sawmill ndio lazima mbao zipasuliwe ndio wapate pesa ya kunini, ndio wapate kazi ya kufanya, ndio wapate pesa, ndio wapate chakula. Watoto wamefukuzwa shule, hakuna fee. They are just at home. Mpaka homework kufanya ni shida juu hakuna light.
Stima imepotea kwa muda gani hii area?
Stima imepotea 2 weeks now. Na bado walibeba mpaka transformer, hakuna stima huku. Yeah.
Ni wapi kwenye transformer ilikuwa pale?
Yeah, transformer ilikuwa pale hapo hivyo.
Mmekaa how long bila stima?
Wiki 2.
Na Kenya Power inasemaje?
Kenya Power simu tunapiga wa respond. Hawakuji.
Oh.
Yeah.
Changamoto gani zingine mnapata bila stima? Zile mashida mnapata?
Unajua hii area kazi mingi inafanyika na stima juu ni masawmills. Kupasua hizo mbao ni nini inahitaji hiyo stima. Huku vijana wanafanya kazi hiyo ya kubeba hiyo miti ni nini. Na sasa unaona kama hakuna stima kazi iendelee. Eh? Kama hakuna stima hakuna kazi inaendelea hii area. Yeah.
Karibia.
Kwa majina naitwa David Ngowe. Hapa ni Sawmill Mawanga kwa Baragu V. Ha? Mimi ni mzee wa punda, karibu na kona ya Meja Wae. Tulikatiwa stima 3 weeks ago, hatuna stima. Transformer yetu ilibebwa. Ilibebwa na mafala wa Kenya Power, walibeba stima yetu. Hatuna hata kazi. Hata kupigwa utapigwa hapa usiku. Giza tu imejaa hivi manze. Manze na wizi nikiwa wizi imejaa, mapunda zetu hazifanyi kazi zitakufa. Kwa maana punda anafaa kuchoka ndio asikufe. Sasa punda atakufa hakuna stima manze. Mabibi hatu watumi kwa duka watapigwa kenda na mafala njei. Cheki, sisi tunataka stima na hatutaki biashara nyingine, hatutaki Susan na hatutaki Irene. Tunataka watu wa Kenya Power wakae na stima. Hivyo tu sasa.
Sasa tulikuwa tunaomba Kenya Power tusikie, wakuja warudishe transformer ndio tuweze kufanya kazi na kupea watoto wetu chakula. Juu hatutaweza kuenda kuiba ndio tupe watoto wetu chakula. Hii ndio kazi yetu na tunafanya kazi na mikono yetu. Kibarua yetu ni ngumu na tunafurahiaga juu watoto wetu wanapata kitu ya kukula. Yeah.
Kwa majina naitwa Anne Mukami, nafanya na sawmill iko hapa juu. For the last one month hatujakuwa na stima. Okay, ilikuwa inakuja siku moja, siku mbili, hatuna. Sasa for the last 2 weeks ndio walikuja waka nini, transformer ikachomeka, wakakuja wakaing'oa, wakatuambia in the next 2 days watakuwa wameturudishia. At least tumejaribu, tumeenda mpaka kwa Kenya Power, tumepiga ripoti kwao, wakasema transformer yetu iliharibika kabisa na maybe kuletewa kurudishiwa stima haraka labda in the next one month. Next one month ni mbali sana. Tuko na vijana wanafanya kazi. Haya, hiyo transformer yenyewe ina serve more than 20 sawmill. Kumaanisha hata hiyo transformer yenyewe iko na moto, hiyo moto haitutoshi. Ina serve more than 20 sawmill. Vijana wenye wanafanya kazi hapo ni vijana zaidi ya 500 na wao vijana wote hawana kazi. Saa hii kwa kazi zetu tunaacha kama hakuna stima. Wizi already imeanza. Kwa masawmill saa hii tunalala tukiwa na wasiwasi juu wizi imeanza. So tunaomba at least kama ingewezekana waturudishie stima kwa haraka iwezekanavyo. Tumejaribu kila pahali, tumejaribu kupiga mpaka kwa MP, watu wake wakichukua stima wa simu wanatuambia wao hawafai kuulizwa mambo ya stima, iko na Kenya Power. So the reason why leo watu wameandamana, tuone kama tunaweza saidika. Yeah.
Unaweza tueleza hapa ni wapi haswa?
Hapa tunapaita V Point, tuko Mawanga.
Au Meja Wae.
Meja Wae.
Na maybe kwa kulingana na area hii yenu, ni hii stima inakosea watu kama wangapi?
Come again?
Hii stima inakosea watu wangapi?
Wengi sana. Okay. Watu wa biashara kwa sawmill zenye zinakosewa na stima ni more than 20 sawmills. Kuna maduka, kuna watu, kuna manyumba. I think watu wenye wanakosa stima hapa maybe more than 5000. Yeah.
Kama kila mtu.
Yenye wanatumia hiyo stima. Yeah.
Kama kila mtu.
Haya, ujumbe wako kwa Kenya Power?
Ikiwezekana watuletee stima, haja yetu ni stima. At least hata watu warudi kazi juu hata yani kuna vitu mingi zinafanyika usiku. Yeah.
Kwa majina naitwa Beth Wanjiku, mkaaji wa area ya Meja Wai ambapo tumekuwa na shida ya stima. Hii stima ilipotea like 2 weeks ago. KPLC walikuja wakachukua transformer and they did not communicate. So after much following up on their social handles, WhatsApp groups zenye wako, walipeana ujumbe ya kwamba tuwapee one month ndio wa rectify ile shida iko na transformer, na pia wakasema ati kuna watu ambao wamejiwekea lines from the za KPLC that are not legal. So tunataka kuuliza sisi ambao tuko na stima ambazo ni legal, tulipata kwa njia ya ukweli, why are we suffering? Why are we suffering at the expense of people that we don't even know? Kwa sababu hiyo story hata tujui kama ni ukweli. Tunauliza kwamba kama wanabiashara ambao wako hapo, kuna sawmills, hiyo route yote imejaa sawmills ambao wanapata riziki yao hapo. Does KPLC consider that when they say that we wait for them for a whole month without stima? I've never even, from the time I was born, I have never had that such a statement from KPLC telling a whole neighborhood, wakaaji wa a whole area, ati kwamba wagojee a whole month. They're not even coming to the ground to hear what the people are saying. Hapo kuna maduka za maziwa, kuna watu ambao wako na biashara ambazo zinaendezwa na stima haswa. So we are asking KPLC and all the people there that are the area leaders ambao tuliwa vote, what are they doing in this? Because it is very sad and unfortunate. Yes.
Hii stima ndio imeleta shida, ndio tulitolewa transformer na tujaletewa ingine. Bado tunateseka, hatuna kazi, watu wanateseka, tunalipa manyumba. Sasa ndio tunataka tuhakikishiwe hii stima imewekwa transformer. Hatuna kazi, tunalipa manyumba. Sasa hata watu hawana kazi, watu wanaweza pigwa hata mangeta. Sasa ndio tunataka haki. Hapa ni Kiamaina Ward, hapa kunaitwa Meja Wai. Hii ndio tunadai transformer ilitolewa. Watu wote sasa wako kwa barabara, hawana kazi, tunateseka, watoto wanahitaji, tunasomesha, hatuna chakula, watu wameteseka sasa. Tuko.